Kwa majina naitwa Jessica Mwanyika, ni meneja matukio na mawasiliano EFM na TVE. Karibuni sana, tunafurahi kwa uwepo wenu. Karibuni sana katika ofisi za EFM pamoja na TVE. Mimi leo sio mwongeaji mkuu sana. Nipo na ndugu zetu ambao ni viongozi wa EFM Jogging Club ambao wao ndo watakuwa wazungumzaji wakuu na kutambulisha meza kuu hapa mbele katika kujua ni jambo gani leo tunalitangaza kwa Watanzania.
Kwa naomba nimkaribishe katibu wetu Irene Joseph kwa ajili ya kuweza kutambua na kuweza kulizungumza hili jambo linahusu kitu gani na jinsi gani ya kutupatia mwelekeo wa hichi kitu ambacho tunaenda kukizindua hii leo. Karibu sana katibu.
Asante sana msemaji wa klabu ya EFM Jogging Club. Pia asante ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla. Kama alivyonitambulisha awali, naitwa Irene Joseph, ni katibu wa EFM Jogging Club. Lakini leo tuna jambo letu, ndio maana tuko hapa. Kwa kwanza nianze kuambia kwamba EFM Jogging Club ni nini au inajihusisha na nini. EFM Jogging Club ni klabu ya mazoezi ambayo iko chini ya EFM Radio. Ni klabu ambayo ina wanachama katika mikoa tofauti, ukianzia Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani. Ina wanachama wasiopungua zaidi ya 1000. Na katika wanachama wako kwenye rika tofauti tofauti. Kuna wazee, vijana, watoto na watu wa hali zote. Lakini EFM Jogging Club iko na watu ambao ni mashuhuri na ni maarufu na ni wabobevu kwenye mazoezi ya jogging. Mazoezi yetu ya jogging ni mazoezi ya mwendo wa pole. Lakini EFM Jogging Club ni klabu ambayo inafanya mazoezi katika siku zote za wiki, lakini inafanya mazoezi katika sehemu mbalimbali. Japo base yetu kubwa ya mazoezi iko Coco Beach. Na tunafanya mazoezi, tunaweza tukatoka tukakimbia Coco, aidha tukakimbia sehemu zingine tofauti tofauti, mfano Mbagala, Mwananyamala, Kinondoni, popote pale ambapo tutakuwa tumealikwa. Lakini lengo la EFM Jogging ni afya. Na kwenye afya ndo kuna mazoezi ndani yake. Lakini lengo la EFM Jogging ni mahusiano mazuri, mahusiano ambayo yatabeba ujirani na vilabu ambavyo vinatuzunguka au taasisi mbalimbali. Lakini hiyo EFM Jogging inashirikiana na hizo taasisi, inashirikiana na watu wanaoandaa mabonanza mbalimbali ikiwemo vilabu vya jogging, lakini pia inashirikiana na hizi marathon zinazofanyika. Huwa tunashiriki na tunashiriki hizi marathon sio za ndani tu, tunashiriki hadi zile international marathon. Ndo klabu ya kwanza kushiriki international marathon, lakini ndo klabu ya kwanza kuwa na media, lakini ndo klabu ya kwanza kuwa na Madam CEO kama mimi. Makofi kwangu tafadhali. Lakini pia EFM Jogging ni klabu ambayo ni klabu kubwa kwa Tanzania, lakini ni klabu ambayo imejikita kwenye mazoezi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini EFM Jogging ina jambo ambalo ndo limefanya tukawakutanisha waandishi wa habari hapa na watu wote wanaotutazama kwa sasa hivi. Na hilo jambo nisingependa kulielezea mie, naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu Ramadhan Msoza, ataweza kuelezea kitu kilichotukutanisha hapa.
Mbele yenu ni mwenyekiti wa hii club maarufu Bin Rashid. Katibu wangu ametoka kuelezea kuhusu klabu yetu ya mazoezi ya EFM, mazoezi ya jogging. Leo tumekutana hapa kwa jambo moja tu. Tunakwenda kuzindua tamasha letu la EFM jogging. Kawaida jogging huwa inakuwa na mabonanza, lakini hili linakuja sio bonanza, linakuwa ni tamasha.
Tumeona kwenye bonanza kama tutakuwa tumejibana na sisi tunataka tufunguke. Sasa tukaona tamasha litatupa wasaa mkubwa na mpana kwa ajili ya kufanya vitu vingi zaidi. Umekuwa ni utaratibu kwenye hii media kuwa na matamasha ama event mbalimbali kama Mziki Mnene, Komaa Concert, Mwanamke wa Shoka na vingine vingi. Lakini hii sasa inaingia kwenye kalenda moja kwa moja. Tamasha hili nalo katika ile kalenda ambayo ni ya media nalo rasmi linaingia na litakuwa linafanyika kila mwaka. Na hili tamasha limejikita kwenye zaidi ya jambo moja. Humo kuna burudani, kuna mazoezi kama msingi wenyewe, lakini kuna masuala ya afya, kuna masuala ya uwezeshaji. Kwa maana ya mazoezi ndicho kitu ambacho tunakifanya kila siku. Lakini kwa maana ya afya, kwenye tamasha letu tutakuwa na watu wa afya, kuna watu watakuja kupima maradhi yao. Lakini katika masuala ya burudani tutakuwa na wasanii wakubwa, wasanii wa hayo mabongo flavor, wa hayo masingeli, wa miziki mbalimbali. Leo tarehe 25 ni rasmi, tumezindua rasmi tamasha hili, na mkatusaidie nyinyi wengine kwenda kulipigia kelele tamasha hili. Hili litakwenda mbali zaidi mpaka hadi kwenye sekondari, mashuleni, primary. Pia litakwenda hadi kwa watu maalum, kwa maana ya wajawazito, kina mama, wazee. Nadhani kadri tunapozidi, leo tunazindua tu, lakini kadri tunapozidi kwenda mbeleni mtaona nini tunachokwenda kukifanya. Kwa hiyo nipende rasmi kusema tumelifungua rasmi, na nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu mkuu. Mdhamini wetu mkuu ni Watercom, ambaye mtaniona mimi kwenye jezi za watu wengine hapo na jezi yangu mtaona hapa. Huyu ndio mdhamini wetu mkuu anayetufanya sisi tutembee kifua mbele. Na karibu ndugu yangu Muhammad. Kwa hiyo nipende rasmi kusema tumelifungua rasmi, na nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu mkuu. Mdhamini wetu mkuu ni Watercom, ambaye mtaniona mimi kwenye jezi za watu wengine hapo na jezi yangu mtaona hapa. Huyu ndio mdhamini wetu mkuu anayetufanya sisi tutembee kifua mbele. Na karibu ndugu yangu Muhammad kwa dakika moja kama si mbili au tatu ikikupendeza, lakini zisifike tano, ili uweze kusema jambo lolote kuhusiana na bidhaa hii, lakini na uwepo wako na sisi kama jogging, namna gani tunaweza kuwa tunafanya kazi pamoja. Karibu.
Kwa majina naitwa Mohamed Salim, afisa masoko kampuni ya Watercom. Sisi ndio wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za afya, Afia pamoja na Jembe Energy Drink. Sisi kama wadhamini wakuu wa EFM Jogging na wanafamilia wa EFM pamoja na EFM kwa ujumla, kwa kweli tunajivunia kuwa kwenye mahusiano na EFM Jogging Club kwa muda mrefu. EFM Jogging Club ikiwa ndio jogging club namba 1 kwa hapa Tanzania hivi sasa. Kama ukisikia mission yao zaidi ni hamasa kwenye afya, sehemu ambayo sisi kama Watercom kupitia bidhaa zetu tumewekeza kwenye sehemu za kwenye sekta mbalimbali za michezo, kuanzia ngazi za chini kama jogging club mpaka kuja kwenye marathons mpaka kupitia vilabu vikubwa vya ligi. Yote hii ni kwa ajili ya kuhamasisha kitu ambacho kimeongelewa hapo, afya. Kwa hiyo popote leo unapoongelea afya unaongelea maji, na ukiongelea maji unaongelea maji ya afya.
Kwa upande wetu sisi kama Watercom tumefurahi kuona EFM Jogging ikiendelea kupiga hatua mbalimbali kwenye harakati mbalimbali, na kupitia tamasha hili sasa wanaongeza ukaribu wao na jamii, na sisi tutakuwa nao pamoja kwenye hili pia kupitia vinywaji vyetu, na tutaendelea kuwa nao siku zote kama wanafamilia. Tumevutiwa sana na hamasa na commitment yao kwenye mvua, kwenye jua, wao wanapiga kazi, na nadhani hii zaidi ni kutokana na vinywaji vyetu vya Jembe Energy. Hivi ni vitu ambavyo vinatoa uchovu muda wote, wewe utaingia tu mtaani bila kujitambua. Anyway, tunawapongeza kwenye hili na tutaendelea kuwa nao pamoja. Asanteni sana.
Asante mdhamini wetu mkuu, lakini tunaye katibu wa Kija. Kija ni chama cha jogging cha hapa Kinondoni. Kwa hiyo tunaye katibu, naye atatoa salamu kwenu kuelekea tamasha hili.
Kwa jina naitwa Alhaji Sefu Muhere, ni katibu wa chama cha jogging wilaya ya Kinondoni, au kwa kifupi KIJA, Kinondoni Jogging Association. Kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa EFM Jogging kwa jinsi wanavyojitoa, na kama alivyosema mdhamini wao mkuu, ni klabu moja ambayo ya kuigwa mfano katika Tanzania. Ni klabu ambayo inatia hamasa kubwa sana katika mchezo huu wa jogging, na sisi tunawapa pongezi na tunawasapoti kwa kila njia, na tunawaambia kwamba tuko pamoja na wao, walipo wao na sisi tupo. Nimefurahi sana kwa kweli, kwa sababu hili ni tukio la mwanzo kabisa, kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba tunashiriki sana kwenye mabonanza, lakini sasa huu mfano ambao umeonyesha leo EFM, basi ningependa na vilabu vingine katika wilaya yetu wafuate mfano kama huu, sababu tusiishie kwenye mabonanza. Tukifanya matamasha yanakuwa na vipengele vingi ndani yake, kama alivyosema hapa mwenyekiti, kuna mambo ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, kuwasaidia wazee, kuwatembelea watoto yatima, vitu kama hivi. Na mimi nimefurahi sana sapoti kubwa ambayo inatolewa na Watercom. Nadhani Watercom sio muda mrefu na sisi tutakuja kuomba udhamini kwa ajili ya kusaidia Kinondoni. Kwa sababu umeonyesha mfano wa kuigwa, na kama walivyosema ni mfano mkubwa mpaka vilabu vya ligi. Nafahamu vilabu vya ligi ikiwemo klabu yangu ya Young Africans, nao wapo katika kupata maji kutoka Watercom. Kwa hiyo niwape pongezi kwenye hilo, na niseme kwamba msituchoke. Msituchoke, tutakuwa na nyinyi kwa sababu mmeonyesha mfano, na sisi tutakuwa na nyinyi na tutakuwa wepesi. Nadhani kama unavyofahamu sisi watu wa jogging ni watu tuna rasilimali watu. Kwa hiyo tutaitangaza Afya Brand kwenye kila kona ambayo iko Tanzania hii, na hakika kabisa itakuwa ni vinywaji ambavyo vinasifika na kupendwa katika Tanzania hii, especially Jembe Energy. Nadhani umeisifia hapa, bila ukishapata Jembe Energy nadhani unakimbia almost kilomita 10 12, unatoa wasiwasi 20 kilometers tunakimbiaga na katibu wangu 21 kilometers Moshi. Nadhani kumbe mwenzangu kila mtu huyu lady bwana, kumbe Jembe, asee hongera sana. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wakuu Afya. Naomba kama nilivyosema msichoke, tutakuja kwa ajili ya vilabu vingine mtu support ili tuweze kuongeza wigo mpana wa kuweza kutangaza, kwa sababu wanasema hii ni barter trade, nipe nikupe. Kwa hiyo nawashukuru kwa hilo na niwapongeze zaidi mwenyekiti wangu Bin Rashid, katibu wangu Irene, semaji la dunia. Niseme kwamba nawapongeza sana kwa hizi, kwa sababu unasema Waingereza na msemo wao mmoja kwamba a good leader anatakiwa awe mtu ambaye anatafuta, anabuni, mbunifu. Sasa viongozi bora ndo kama nyinyi ambao mnabuni vitu kama hivi. Mmetoka kwenye mabonanza sasa mnakwenda kwenye matamasha. Nasema ni well done. Na Mungu awajalie sana. Naomba tushirikiane na nitakupeni support kwa niaba ya chama. Nadhani tutakuwa na nyinyi pamoja kwenye kila sekta na kila eneo mtalokuwepo nyinyi, na sisi tutakuwepo bila tatizo lolote.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu kwa ujumla na waandishi wa habari ambao mlikuwepo hapa. Asanteni sana.
Lakini tunaye bosi wetu mmoja hapa, afisa mahusiano kutoka media hii, naye atoe salamu kwenu. Karibuni.
Kwa majina naitwa Andrew Sengenge, ni afisa uhusiano wa EFM na TVE. Awali alijitambulisha bosi wangu na kutoa utambulisho mfupi kuhusiana na jambo ambalo tumewaitia leo, lakini kidogo amepata udhuru, kwa hiyo na mimi nitaongea kwa niaba ya kitengo chetu cha mahusiano na matukio ambao ndio walezi wakuu wa EFM Jogging Club. Kikubwa ambacho tutaongelea kutoka kwenye idara yetu ni jinsi ambavyo tumejipanga kwa kushirikiana na viongozi wa EFM Jogging Club kuhakikisha kwamba tamasha hili litakuwa katika ubora mzuri, lakini pia itakuwa ni experience au mtu atakayeweza kuhudhuria atapata na kuondoka na kitu cha tofauti. Viongozi wa EFM Jogging Club wametoka kuzungumzia vitu vingi, lakini mimi ningependa tu kugusia ni mambo gani ambayo yatakuwepo siku ya tamasha husika kuanzia ratiba ya asubuhi mpaka jioni. Cha kwanza, kwa vile sisi tumekuwa tukishiriki, EFM Jogging Club imekuwa ikishiriki kwenye mabonanza, matamasha mengine mbalimbali kupitia mialiko ya wadau. Kwa hiyo na sisi tunategemea kualika jogging club zisizopungua 100 na kuendelea ambazo tungependa nazo zishiriki nasi kwenye tamasha letu. Lakini pia ni nafasi ambayo tutatoa kwa mialiko na kukaribisha Watanzania na watu mbalimbali ambao ni wadau wa mazoezi, hususan huu mchezo wa mbio za pole ama jogging. Tunawakaribisha. Siku hiyo tunategemea kuwa na ratiba ambayo itaanza kuanzia asubuhi, tutafanya jogging, tutakimbia. Siku zinavyozidi kwenda tutashare route plan itakavyokuwa, maeneo ambayo jogging, I mean, namna ambavyo safari yetu ya kujog itakuwa. Lakini pia tunategemea kualika wadau mbalimbali ambao tutashirikiana nao kwenye zoezi la upimaji afya kwa magonjwa mbalimbali. Tunatambua kwamba EFM Jogging Club inahamasisha afya, lakini pia siku hiyo ya tamasha tungependa kutoa fursa kwa watu mbalimbali kupima afya zao kwa magonjwa mbalimbali. Lakini pia itakuwa ni nafasi kwa washiriki wote kupata michezo mbalimbali kuanzia watoto, watu wazima, na tutaweka katika namna ambayo kila ambaye atashiriki kwenye tukio hili ataweza kujihusisha ama kufanya mchezo wowote ambao utakuwa ni wa manufaa kwa ajili ya tamasha letu. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunafanya kitu cha tofauti kulingana na wakati, lakini pia na mahitaji ya matamasha yetu jinsi yanavyokuwa. Lakini pia kwa upande wa burudani, tunawaahidi kwamba tutakuwa na burudani nzuri na burudani ya kutosha. Hivyo tunawaalika sana wasikilizaji wa EFM na watazamaji wa TVE pamoja na wadau wengine wote pamoja na marafiki zetu wa Jogging Club mbalimbali kuja kushiriki kwenye tukio hili, kwa sababu hili tunaandalia watu wote. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, napenda kuwashukuru sana na nirudishe kipaza kwa afisa msemaji wa chama.